Kupatia mtarange moja kwa moja kipindi cha kwanza 2-0 kwa faida ya mwana ACK. Ngoma inapigwa kule namna gani? Hatari nini? Wanapiga tena shambulizi la kinyama. Hatari namna gani? Bado wanaanza tena Kiboi. Kiboi anampatia bado. Bado anapiga kule anadokoa mpira. Bado wanaanza pale katikati ya uwanja. Waite wana Victory. Wanaanza wanakata kata kata wana ACK. Wanaanza mwite bado. Bado anajibu kwa kichwa anadokoa mpira. Wanaanza tena Remi. Piga chenga moja safi lakini kata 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 mwite Brayo. Unaondosha mpira juu kwa juu, kunajaribu kumtafuta Eli. Eli Ngasha anajibu kwa miguu kwa guu lake la kuume. Anaanza Kibe pale kwenye mguu wa kukulia, lakini wale wa Victory wanasema sisi bado tuliza mambo. Kibe anaanza jezi nambari 14, tafuta Wili pale jezi nambari 7, piga pasi nzuri kumjaribu kumtafuta Remi, lakini goalkeeper anasema tuliza bado mambo. Da. Tunazidi kushuhudia makuu kwenye mechi hii, manake panda shuka hapa na pale, timu zote zinajaribu kujizatiti kuhakikisha kwamba wanavuna ushindi. Wanaanza pale nyuma wana Victory, lakini ngome inatoka nje na kuwa mpira wa kurushwa kuelekeza kwenye lango la timu ya ACK. Mechi safi, mechi babu kubwa, tunazidi kushuhudia Ngarambe ambayo kwa kweli imeweza kuvuruta hisia ya watu kutoka tofauti tofauti, kutoka jamii mbalimbali, watu kutoka mlimani, kutoka mabondeni na kutoka pande zote mbili kuhakikisha kwamba wanashuhudia Ngarambe hii. Wataki kusema kwamba kulikuwa ama kulikuwa namna gani ama kulikoni, wanataka kujionea wao wenyewe jinsi wino inavyoandikwa. Kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba hatutaandika na mate, manake wino wenyewe upo. Nikueleza kwamba ndani ya studio si mwingine ila ni Papa Roni na mwenzangu Collins Zewedi ambaye tunakupatia mtarange moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunakueleza nani karambwa nani karambika. Rasa rusha mpira juu kwa juu kule, wanakata kata kata wale waite wana ACK. Ibn Suli kata kata, Rasa anapiga singa moja na inakubali, anapiga shambulizi kule, lakini ngoma inatoka nje, inakuwa mpira wa goal kick.
Mwenzangu, nimetokea eneo la Kapteret sasa hivi na maduka yote yamefungwa. Iwapo mnyama anaweza kununua basi aende akanunua, manake kila mtu yuko katika sehemu ya bonde kuhakikisha kwamba anafuatilia moja kwa moja.
Na ndio maana nasema kwamba shukrani zote kwa kanisa la Christian Art kuhakikisha kwamba wanaleta jamii yote pamoja kwa minajili ya kupiga injili ya Mungu. Nasema shukrani zote za dhati, manake kama duka zote zimefungwa, wamesema biashara tutafanya, shughuli zote tunaziweka chini kuhakikisha kwamba tunakuja kuhubiri kupitia soka. Lakini yote 9 10 tuseme twende kazi. Wanaanza wale wana ACK jezi nambari 6 mwite Devi anadokoa mpira, inatoka nje, itakuwa ni mpira wa kurusha, anarusha Abalo, anajipinda kweli kweli, tafuta Remi, Remi anakata kata kata, mwite Ibrahim, wanabisha na si mlango, anaingia anabisha, lakini mpira ngome inatoka nje, inakuwa kona. Da. Mechi aina yake, tunazidi kushuhudia makuu kama tulivyokueleza kwamba Chrome mwenyewe ama yule mtangazaji wa haiba kutoka pale Radio Mitume pale Kitale ameungana na sisi moja kwa moja kuhakikisha kwamba anashuhudia mtarange huu moja kwa moja, na hakika tunasema kwamba kama kutakuwa vizuri, apiga kichwa vizuri kule, lakini ngoma inakosa kuona goli, bado shambulizi linapigwa, hatari namna gani,
Alipiga fataki aina yake, mwita Papa Willy,
lakini akosa kuona goli.
fataki nzuri sana,
Fataki moja shika ufe da, namna gani
inakuwa ni kona. Shambulizi ya kila aina inazidi kushuhudia kwenye lango la timu ya Victory.
ya kinyama.
Wafanye vipi Paparoni?
Mwenzangu wa kidogo niseme kwamba safu ya ulinzi ya timu ya Victory kidogo nasema kwamba leo ikarudi chini, kiwango chao sio ile ambayo tumekuwa tukitarajia. Manake ukijaribu kuangalia pale katika mechi zao zote hakuna mechi ambayo wameweza kufungwa mabao mawili. Basi siku ya leo nasema kwamba safu ya ulinzi itabidi waweze kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba wanazidi kusimama tisi kweli kweli. Hatari kule, shambulizi linapigwa namna gani? Goalkeeper cheza vizuri kweli kweli. Yule goalkeeper wa timu ya Victory, kulikuwa na hali ya sintofahamu, hali ya pata shika hapa na pale, lakini goalkeeper akacheza vizuri licha ya kwamba kuna mtu alikuwa amejenga ardhi alikuwa amejenga kibanda kwenye ardhi ya mwenzake.
Alitia kwenye gamba la kifua kijana mwite Balo, jezi nambari 2 upande wa timu ya ACK.
Naam, akaachilia tobwe la fataki.
Tobo nzuri kabisa, lakini alikuwa amejenga kibanda.
Naam.
Balo nzuri, wingi ya kushoto, Ukiangalia timu ya Kapteret ni kana kwamba wameanzisha wachezaji ambao ni wazoefu zaidi.
Na
Papa Kiboi ukimuona pale katika safu ya kati, mzungumzie Gilberto pale safu ya beki ya ulinzi, ni wachezaji ambao wamepiga soka miaka nyingi zaidi hasa katika kikosi cha timu ya Kapteret Eagles. Kumaanisha leo wamekuja na hesabu ya wacha tucheze na experience ile ya soka.
Papa, na nimeona pale kwenye subs tumeona Papa Thuo, Joseph Thuo, basi itakuwa ni ile watu ataweza kuleta basi mabadiliko kwenye timu hii.
Yes, yeah.
Sikiza ngoma inapigwa kule namna gani? Gilbert toka mpira sema pote ya pote, wanaleta tena jezi nambari 12, hatari ngangana, kata kata kata, piga chenga moja inakataa. Wanaanza tena pale nyuma, mwite Kibe Solo Solo na mpira Solomon Kaluo, piga mpira tena mpira, referee anasema twende kazi pale katikati ya uwanja, mwite Rasta anaondosha mpira pale, anajaribu kumtafuta Eli Eli na mpira Eli anakata kata kata, mwite Balo Balo anaondosha, piga pasi nzuri ameokoa, lakini ngoma inakuwa tena mwana Victory. Wanaanza pale nyuma, wanajipanga kweli kweli, mwite kijana Samburu, lakini ngoma inatoka nje na kwa mpira wa kurusha kuelekeza kwenye lango la mwana Victory. Mwenzangu, twende kazi.
Asante sana. Mpira huu unahitaji nguvu. Mpira huu unaona jinsi ambavyo nimeingia hapa katika dakika labda 20 hivi. Naona ni mpira ambao unahitaji nguvu zaidi. Ndio maanake ukiangalia kikosi cha timu ya ACK, wachezaji wote wamekula wakashiba. Mzungumzie Papangashi kule, mzungumzie Kibwe, mzungumzie Gilberto, mzungumzie Balo. Ni wachezaji ambao kweli kabisa kimwili wako sawa, experience ya aina yake. Basi hapa wacha tuone atakuwa vipi. Piga cross nzuri, mwite nani huyo? Anasema kamili, hatari kwenye lango kule. Kweli amepiga chenga nzuri, lakini chenga ndefu, mpira unamzidiwa, unakuwa kona kuelekeza katika lango la timu hii. Inakuwa kurusha kuelekeza katika timu ya Victory. Anarusha Balo, anachukua Gilberto, anaangalia fanye vipi. Gilberto anasema ingieni kwenye kisanduku kule, analeta kule Gilberto, ngoma nzuri, wanakwenda juu kwenye kisanduku kule, inatolewa tena nje na kwa ngoma ya kurusha. Kama ndio unajaja hapo unashindwa nini ambacho kinaendelea katika uga huu wa bonde. Kumbuka kanisa la Christian Outreach waliona ni vyema sana watu kurejea uwanjani, hasa vijana, njia moja ya kueneza Injili. Na kwa kweli tunaona kwamba tangu siku ya Jumamosi tumekuwa hapa tukikita kambi, na leo hii siku ya Jumapili tarehe 29 tunasema tosha. Na baada ya hapa tu tutakuwa tunapiga Edu back to school. Piga fataki nzuri kule. Nani huyu Devi? Lakini inazidi kukatwa. Wanakuja kule Balo anaangalia fanye vipi, piga kule nzuri mwite Devi, lakini kipa anakamata. Wamemiliki safu ya ulinzi, safu ya mtu tatu nne hivi. Mzungumzie Gilberto, mzungumzie Timo, mzungumzie Maares, mzungumzie Papangash. Wanahakikisha kwamba hakuna kizaazaa ya aina yake kwenye lango la timu ya ACK. Nilikuwa nakueleza kwamba tulishuhudia goalkeeper wa timu ya ACK hivi majuzi akiuliza iwapo kuna mtu ambaye ana gazeti la Taifa Leo. Naona hivi leo pia anaashiria kama kuna mtu ambaye ana gazeti la Taifa Leo basi ampelekee, manake hana kazi nyingine, hana kazi ya ziada hapo. Wanapiga ya kwenda nje, ngoma ya ikabu kuelekeza katika lango la timu ya ACK. Nimekuambia kwamba Pius Okeng, mtangazaji kutoka Mitume Radio, yuko ndani na kisha kwamba mambo yanakuwa nzuri kabisa. Tumekuambia kwamba tunakuletea kitu ambacho ni cha kweli, kitu cha kule kwenye redio, kwenye televisheni, hatubahatishi. Nami Paparoni hapa tunafanya kitu ambacho tulifanya na tutaifanya. Miaka 5 iliyopita tulipiga shughuli sehemu tofauti tofauti. Zungumzia Likoni Mombasa, zungumzia uwanja wa Mbuzi kule Mwembe Tayari, zungumzia kule sehemu tofauti tofauti katika kaunti hiyo ya Mombasa. Leo hii tuko katika kaunti ya Trans Nzoia. Nasema kwamba shughuli iwe nzuri kabisa. Wanakwenda kuanza timu ya Victory. Anakuja jezi nambari 13 kama kawaida, anaangalia fanye vipi, anajaribu kuangalia fanye vipi, leta ndefu zaidi, leta ndefu zaidi katikati mwa uwanja, wanakwenda juu kwa Devi kwa Wili, anaangalia fanye vipi, control safi kwa Kibe, Kibe leta kwenye sanduku, lakini akatwa tena, anajaribu leta hatari kule, lakini kwenda nje. Alikuwa ameipinda nzuri kabisa. Papa Wili, lakini inakwenda nje, inakuwa goal kick.